Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo kuweza kukutana na nyinyi katika shughuli ndogo ya kuweza kuwakabidhi jukumu la kutusaidia Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar katika kufikisha elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Kiujumla, taasisi zina jukumu la kuisaidia Tume ya Uchaguzi katika muktadha wa kutoa elimu ya mpiga kura baada ya kupata kibali kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Jumla taasisi tatu mliomba, na kama kawaida Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imejiwekea utaratibu kila mwezi kama wapo ambao wamekuja kuomba kutoa elimu ya mpiga kura, basi kupitisha hayo maombi na baadaye kuyakubali au kuyakataa. Lakini tunashukuru katika kikao kilichopita asasi zote tatu zilikizi vigezo na mwongozo ambao umetolewa kwa ajili ya kupewa fursa ya kuisaidia tume kutoa elimu ya mpiga kura kwa Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, kwa maana shehia zote 388, mikoa yote mitano na wilaya zote 11. Na jumuiya hizo ambazo ni BIWO pamoja na CYD na JUAUZA, jumla ya taasisi tatu ambapo kila mmoja amejikita katika maeneo ambayo anatarajia kwenda kuifikisha hiyo elimu. Tume ya Uchaguzi tumehakikisha kwamba tumeandaa mtaala maalum kwa ajili ya kukusaidieni nyinyi kama nyenzo ya kuwaonyesha wapi mnatakiwa mfike na nini mnatakiwa mkiwasilishe katika hilo. Na kama mnavyojua, jukumu la utoaji wa elimu ya mpiga kura ni la Tume ya Uchaguzi pekee. Lakini katika kuleta au kuweza kuwafikia wananchi wote, basi tume inaona ni busara kushirikiana na nyinyi asasi za kiraia kuona namna gani mnaweza kutusaidia na nyinyi mkatusaidia kufikisha katika elimu katika maeneo ambayo yamekwenda. Matarajio yetu hamtakwenda kinyume na miongozo na maelekezo ya sheria ambazo zimewekwa na tumewekewa Tume ya Uchaguzi kutoka Baraza la Wawakilishi, ambayo imetungwa na Tume ya Uchaguzi, ambayo itatuongoza sisi katika nyakati zote za utoaji wa elimu ya mpiga kura. Wananchi wanategemea na wananchi wanatarajia hamtakwenda katika hamasa ya kushabikia chama cha aina yote kama tulivyotume, lakini hamtakuwa na ubaguzi wa aina yoyote katika kutoa elimu hiyo kama tunavyofanya tume, na kuyafikia makundi hayo kwa wakati na kuwasaidia. Na pale mnapokuona kwamba kuna jambo gumu, tume haisiti kuwapa mtu wao kuwasaidia kutoa elimu katika maeneo haya. Tunapenda zaidi unapokwenda katika afisi zetu za wilaya, basi tunakuambatanisha na afisa wilaya husika kukusaidia kujibu maswali au kueleza mada inayohusiana na masuala ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hatutarajii kama tulivyosema awali nyinyi kwenda kinyume na sisi, kwa sababu mmeonyesha, na si mara ya kwanza CYD tumeshirikiana katika nyakati mbalimbali za utoaji wa elimu ya wapiga kura. Kwa hiyo tunatarajia katika malengo yale yale ambayo tunatarajia katika nyakati ambazo zimepita, basi tutaendeleza hapa ambapo tunapoelekea. Tunatarajia kuendesha uchaguzi 2025, lakini utoaji wa elimu ya mpiga kura ni jambo endelevu kuanzia baada ya uchaguzi mpaka kuingia kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo vibali hivi vimetolewa kwa mwaka mmoja, mnaweza mkarenew mwaka wa pili, wa tatu mpaka miaka yote mitano. Na kwa mujibu wa sakali yetu ya uchaguzi, kuna kabla ya uchaguzi.